Na kutoka kisiwa cha Mombasa tupo katika eneo hili la Mama Ngina, mojawapo ya lango ambalo meli huingia na pia nafasi za kazi, kama vile serikali imekuwa ikisema kwamba katika sekta hii kuna mengi ya kuweza kushabikiwa. Nipo na mmoja wa mabaharia na wale ambao wanafahamu sana katika mambo katika sekta hii, Bwana Munyoki Mwenda.
Changamoto ni nyingi, lakini nitajumlisha kwa kama changamoto mara tatu. Changamoto ya kwanza ni uchumi wa samawati, blue economy, ni uchumi wa kimataifa. Kwa hivyo kuna haja ya Kenya kuweza kutimiza mahitaji ya kimataifa kuhusu uchumi samawati. Uchumi samawati pia una mikakati ya kufanya uchumi samawati ndani kwa ndani. Ndani kwa ndani manake ni within the seashores, within the country itself. Kwa hivyo ina maana kwamba kuna masuala ya kucomply na international standards, kuna masuala ya education na training, kutrain wenye wahusika wakuu, kwa sababu masuala ya bahari yanahusiana na usalama wa baharini pia. Yeah, kwa hivyo kuna changamoto ya usalama baharini, kuna changamoto ya ujuzi, kujua kazi, kujua mahitaji ya dunia, dunia inahitaji nini, kwa sababu uchumi samawati huwezi fanya kwa nchi ya Kenya peke yake. Lazima iwe ni wa kimataifa.
Na pia kutoka upande uliko labda na kama mmoja ambao anafahamu, je, kuwepo kwa bahari kumewasaidia ama kumesaidia taifa hili?
Kuwepo kwa bahari kumesaidia, lakini hakujasaidia inavyohitajika. Bahari ina matumizi mengi. Matumizi ya bahari Kenya yamekuwa ni utalii kwa mahoteli, kwa masuala ya kufua samaki, lakini uchumi wa bahari ni mkubwa kwa sababu uchumi wa bahari pia unawezesha kuzalisha umeme.
Ni yapi ya kujivunia? Ni yapi ambayo tunaweza kurekebisha?
Ya kujivunia ni kwamba Wakenya wengi wamepata hamasisho kuhusu uchumi blue na tunajivunia hiyo. At least watu wengi wanajua, watu wameanza kushika kazi kwa mambo ya uchumi samawati. Lakini pia tunaweza kujivunia kwamba kulikuwa na mahoteli za kifahari, ijapokuwa wageni hawaji kwa sababu masuala ya kiusalama, mambo ni mengi, lakini tunajivunia kuwa tunaelewa bahari na matumizi yake, ijapokuwa uwezo ndio hatuna, ndio tunafanya capacity building. Tuna haja ya tufanye mikakati tuweze kufanya capacity building, tuwe na umakinifu katika idara ya uchumi wa baharini.
Mwisho kabisa, serikali inasema kuna kazi katika sekta hii lakini Wakenya wengi hawajakuwa wakienda kupata hizi kazi jinsi inavyotarajiwa. Taasisi ziko hapa, kuna ile taasisi ya bandari. Tatizo liko wapi? Ni wapi serikali inaweza rekebisha ili waweze kuhakikisha kwamba Wakenya wengi wanaojiunga katika sekta hii kama mabaharia wamekwenda katika mataifa ambayo yamestawi na kupata kazi?
Matatizo mengi yapo katika mambo ya kuhitimu. Stakabadhi za Wakenya nyingi zinakosa kukubalika duniani kwa sababu zina upungufu fulani fulani, kuna upungufu ambao unatokea. Kwa hivyo ina maana kwamba masuala ya MET, Maritime Education and Training, lazima tujikakamue tuweze kutimiza kiwango cha kimataifa. Hii kiwango cha kimataifa imejumulishwa kabisa katika IMO standards. IMO standards ziko na guidelines zote. Kwa hivyo mi naona masuala ya masomo, masuala ya kujifunza ndio tuko na upungufu mkubwa. Lazima tuweze kutimiza kiwango cha dunia kwa sababu uchumi baharia ni wa dunia yote.
Wanasema kwamba wanahitaji sekta hii kuweza kuboreshwa zaidi. Serikali kwa upande wake wamekiri kwamba kuna nafasi za kazi nyingi na wanafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba Mkenya au Wakenya wameweza kupata nafasi za kazi katika sekta hii muhimu, sekta ambayo wanasema inaweza kuzalisha mabilioni ya fedha kila mwaka. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki.
Uchumi wa bahari na majini unacheza doria kubwa kwa wakazi wa kaunti ya Lamu, hususan wanaoishi maeneo ya visiwani, kwani wanategemea bahari 100% kukimu mahitaji yao. Pengine kwa leo tutaweza kuzungumza na mabaharia kufahamu ni changamoto zipi zinazowakabili bandarini, kadhalika bahari wanaitumia kivipi ili kujikimu maisha yao.
Kwanza inatusaidia kama sisi youth kukosa kwamba hatuna ajira za serikali, kwamba kuwa tuna hizi boti tunaweza kufanya kazi bila kuajiriwa, kwa kuvukisha watu, kuchukua watu kisiwani kupeleka mainland. Hilo ni jambo la kwanza. Hii bahari imeweza kutusaidia kwa sisi vijana wazaliwa hapa Mjini kisiwani Lamu.
Sisi uwepo bahari, kama mimi mwenyewe nilisomeshwa kutokana na uchumi wa kibaharia, kwa sababu edha ni usafiri ama ni uvuvi, lakini cha kusikitisha population imekuwa kubwa, bahari tunayo, Mungu alifariji, lakini kama kaunti ya Lamu haijafaidika kikamilifu na bahari kwa sababu ya mtindo ambao ulipitwa na wakati na serikali haijatia maanani. Kwa hivyo ni bahari ni tajiri, iko na uchumi, iko na samaki, iko na kamba, iko na prawns na lobsters na nini, lakini mpaka sasa hivi tunaitumia bahari kwa kuvua uchache na usafiri.
Sheria za hapa bandarini kwanza hatuoni implementation, utekelezo wa sheria. Tunaona vyombo vaweza vikaingia mbio, zaweza zikatoka mbio, na hatuoni control ya watu ambao kwamba hatuja control. Saa ingine zikatokea ajali hapa kwa sababu hatuna wale wenye control. Ama saa ingine utaona vyombo viko hapa vapelekwa na watoto ambao kwamba ni wadogo sana, hata kitambulisho hawajapata. Na hatuoni hii control kwamba kuna traffic ambazo kufikiria akaangalia ni upe yenye kibali, ni upe ambaye hana, ama mtoto mdogo ambaye hata kitambulisho hana, au mtoto wa shule. Vitu kama hivi ni changamoto kwanza za mabandari.
Ni kwamba tumeona kwamba hata katika usafiri wetu wa hizi boti wanapewa vijana ambao hawastahiki na hawana ujuzi, na hili si swala zuri sana. Kwa hivyo sisi tunaomba waziri ambaye anahusika na masuala haya ya fisheries na blue economic waweze kuingilia kati kuona kwamba bandari zetu na boti zetu zinapelekwa na watoto ambao wako na ujuzi na pia vile vile wanazo takabadhi za kupeleka hizi mashua na boti baharini.
Wakazi wameshinikiza haja kwa idara husika nchini kukarabati bandari zinazopatikana kaunti ya Lamu ili kurahisisha shughuli za usafiri, kadhalika kuweka mikakati mwafaka kwa vyombo vya usafiri vinaposafiri, pia mikakati ya wavuvi. Vile vile suala zima la uwepo wa bandari ya Lamu, wenyeji wameshinikiza haja waweze kuhusishwa moja kwa moja, vijana wapate nafasi za kazi ili waweze kunufaika na rasilimali ya bahari. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.
Na bila shaka nafikiri Rahma Rashid ameyazungumza na mapema pia vile vile waziri kuwa ashasema kwamba wiki inayokuja waliopata mafunzo ndugu zetu watakuwa wanakabidhiwa vyeti, itakuwa ni mojawapo ya ile njia ambayo inaweza kutatuliwa. Nafikiri kwa kama dakika kama 7 nitajaribu labda pengine tuzungumze vitu kama vitatu kama itawezekana tuweze kuvifupisha.
Aha.
Kwanza kabisa tutaanza na pale kwenye mtalaki. Amezungumza mengi, tumeona meli kisonga, na unapoona meli lazima ukumbuke wazee wetu ambao wanategemea kupata riziki pale, hususan mabaharia.
Mm. Mm.
Mabaharia hali yao si shwari, tegemeo lao ni wewe kuhakikisha kwamba ile mamlaka ya KMA inaweka maslahi yao, inawapa kipaumbele.
Mm. Mm. Asante. Asante sana Rashid. Unajua uchumi, 90% ya uchumi wa kimataifa unategemea bahari. Kwa sababu biashara nyingi lazima zinatumia meli, na ni muhimu kwamba katika sehemu hizo pia tuhakikishe tumeweka mikakati. Na jambo la kwanza ambayo tunashughulikia sasa hivi ni mambo ya mabaharia. Kwanza mabaharia, wakati nilifanya mikutano ya mwanzo mwanzo, kuna jambo moja muhimu walizungumza kuhusu maslahi yao, haswa kama wanatembea nchi zingine. Kwa hivyo tayari tumeshakubaliana na waziri mwenzangu wa leba na tumeleta ile inaitwa cabinet memo ambayo inaangalia masuala ya wafanyikazi wa diaspora na inajumuisha masuala ya mabaharia na maslahi yao. Lakini jambo la pili ni kwamba mabaharia sasa pia tumewatambua katika viwango, kwa sababu katika mabaharia kuna wale makapteni, katika mabaharia kuna wale wahandisi, lakini pia kwa sababu ya ushirikiano tumeleta swala ya mabaharia ya vijana ambao ni watu wa chini. Kwa hivyo hivi sasa tunasema kwamba vijana ambao wamefanya masomo ya mahoteli, kwa mfano wamekuwa ni pool attendants, Pengine ni watu wa kuandaa katika vyumba vya malazi na sehemu nyingi maplamba. Tumewatambua pia kwamba katika bahari pia na wao wanaweza kuwa mabaharia. Kwa hivyo kuna masomo muhimu ambayo yanafanywa katika Bandari Maritime Academy, mbali na kwamba mtu anaweza kuwa na ujuzi wa plumbing ama hizi kozi zingine, kuna kozi maalum ambayo wanapitia pale na baadaye tunawaunganisha na kampuni za meli na wanaajiriwa.
Naam. Naam.
Kwa mfano mwezi ule mwingine wa 4 tarehe 19 tuliweza kuwa na mabaharia 500 ambao Mheshimiwa Naibu Rais alienda kuagana na wao wakienda kuajiriwa katika meli tofauti katika ulimwengu.
Naam.
Wengine walienda Dubai, wengine walikuwa naenda huko Afrika Kusini, wengine walikuwa naenda Miami, na tuna mikataba na kampuni za meli za kimataifa ili kuona kwamba vijana wengi wanaweza kupata nafasi, na tunataka kusema kwamba vijana 5,000 wawe wanapata nafasi kila mwaka ya kufanya kazi katika meli.
Naam.
Kwa hivyo tunajua kwamba hii mambo ya masomo haya yamekuwa watu wengi hawafahamu.
Naam.
Kwa hivyo pia tumeanza ratiba hivi sasa ya kuenda mashinani, na tunafanya kazi na serikali za kaunti ili kuhamasisha vijana vile wanaweza kujiunga, na pia tumewaeleza Bandari Maritime washukishe gharama ya masomo haya, na pia tumeleta washikadau wengine kama Higher Education Loans Board, KCB, na tumeona pia wabunge wamekuwa na interest pia ya kuunga mkono. Kwa mfano pia kaunti yako ya Kwale, governor pia ameongeza mfuko wa mambo ya masomo, na jambo moja ambalo wanazingatia pia ni kusaidia hawa vijana ili waweze kupata ile kozi muhimu, alafu baadaye tuwaunganishe na kampuni za meli.
Naam. Naam. Naam.
Wiki mbili iliyopita tulikuwa na kampuni moja ya Caribbean ambao walikuwa wanatafuta mabaharia huko Kilifi na walikuwa wanataka kama 100.
Naam.
Kwa hivyo ni sekta ambayo inapanuka, na kama wizara sasa tumeona kwamba tuweke mkazo kwa lugha ile ingine tumelivalia njuga ili kuona kwamba
Napanuka. Nazalisha matunda.
tunaweza kuhakikisha imefaulu. Lingine la mambo hii ya maritime, vile Mtalaki amesema hapo na yule amemhoji, ni biashara kubwa, lakini pia haijapanuka.
Naam. Naam.
Kwa mfano hivi sasa ukiwa na meli inakuja Mombasa ama meli ya uvuvi pale kwa exclusive economic zone, na meli tu kama gari ama vyombo ya bahari pia inafanyiwa service, kama vile unapeleka gari yako kumwaga oil na mahali imekwaruzika, kupiga rangi.
Fanya sawa. Naam.
Vyombo ya baharini pia inafanywa hivyo. Lakini hivi sasa ukitaka kufanya maintenance ambayo wazungu wanaita dry docking, ile mahali ya karibu sasa ni Durban kwa Afrika ya Kusini.
Naam. Naam.
Mahali ingine ya karibu ni Dubai. Kwa kadiri tu ukisafiri Dubai, pengine chombo yako inaweza chukua siku 10. Hiyo siku 10 mafuta itakuwa milioni 30. Lakini kama ungekuwa kituo ingine hapa katikati, sasa inapunguza gharama.
Napunguza gharama.
Kwa hivyo tunatafuta pia wawekezaji ambayo watafanya kazi hiyo hapa Kenya, wafanye pale Mombasa.
Naam.
Na tayari tuko na shipyard ambayo lakini iko kwa upande wa ulinzi, lakini tuna mazungumzo tuone ni vipi pia inawezekana kwamba wawekezaji waweze kufanya hiyo.
Naam.
Ikifanyika tu namna hiyo, tupate mwekezaji akianza kazi hiyo, wale local plumber na painter wamepata kazi.
Naam. Naam. Utapata kazi.
In fact, makadirio yetu ni kwamba inaweza kubuni tu kwa kuanzisha tu siku hiyo inaweza kubuni kazi za vijana zaidi ya 2,000. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunalishughulikia kwa Bahari Hindi na pia katika Ziwa Victoria. Na kuna mwingine alizungumzia mambo ya GCA.
Labda tumalizie na hapo, anaulizia jinsi.
Pengine tunamalizia tuna hapo kusema kwamba tunataka kufufua ile Kenya National Shipping Line, kwa sababu tumeona kwamba pia kuna biashara nyingi inaweza fanyika. Kwa mfano sasa hivi wewe ukiwekewa mzigo wako pale Mombasa na unataka upelekwe Kilifi au Lamu kupitia bahari, hakuna namna. Kwa hivyo tunaangalia ile sheria ya merchant ambayo iko bungeni, tunabadilisha hapo kidogo, tuweke cabotage, inaitwa cabotage law, ili iwezeshe kwamba ukiweka mzigo wa Mombasa, inawezekana kukiwa na meli nyingine ikupelekee Lamu, hiyo itakuwa ni biashara nyingine mpya, ama ikupelekee Dar es Salaam ama Zanzibar. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo tunayajadili kwa kiutaalamu, na kwa sababu Kenya ni mwanachama wa International Maritime Organization, sasa tunafuata sheria nyingi za kimataifa, na wale wavuvi wa Lamu walipozungumzia walisema boti zikienda huko ndani hawana namna ya kufahamu kama mwingine ako salama ama amezama ama vipi.
Naam. Naam.
Pale Mombasa, jengo mpya ile ya Kenya Maritime Authority, tuna kituo ambayo itakuwa tunaita Rescue and Emergency Center, na itakuwa inaangalia region, yani sio tu pwani, lakini pia inaunganishwa na Dar es Salaam na bahari nzima hiyo, kuangalia vyombo vya baharini na usalama wake.
Usalama wake.
Na pia tutaenda mashinani tukutane na wenye bot, tuzungumze na wao mambo ya usalama.
Naam.
Kwa hivyo hivi karibuni tutakuwa na mikakati mingi ya safety, kama vile amesema mtu anaenda kuendesha boti lakini kitambulisho hana.
Naam.
Kwa hivyo tunataka kufanya hamasa, lakini pia tutawasaidia ili kuhakikisha zile kanuni zinazohitajika wanaweza kuzifikia.
Naam. Na mtazamaji, kwa kweli ni mazungumzo ambayo tungekuwa na muda tungeendelea kwa masaa mengi sana, maanake wizara yake kwa kweli ina masuala mengi, na ukiangalia waziri mwenyewe anachukua muda kufafanua na kueleza mipango aliweza kuifanya. Ni kushukuru waziri kwa kuweza kutenga muda katika siku ya leo. Najua kwamba uko mbioni, lakini asante kwa faida ya mtazamaji. Iwe siwe mwisho we mwanzo, ili tuje kuyazungumzia mengi zaidi katika madini yaliyo baharini na mambo kama hayo, ikija katika matibabu yanayopatikana kwa vilivyomo ndani ya bahari na masuala mengineo, na pia kuja kufanua kwa kina zaidi madini baada ya ripoti yako imetolewa, umeenda kuzunguka. Tutakuja tuje tuangalie kwa baada ya kuona ishara katika maeneo 900 labda 70, Rashidi, tulipofanya ukaguzi tumegundua kwamba ni sehemu hizi ambazo ndio zina madini ya kutosha. Lakini kwa sasa nasema asante sana kwa muda wako.
Asante sana pia nimeshukuru na nitakuwa tayari. Mnajua kuna mambo mengi saa hii pale Kimwarer tunafufua ile mambo ya Flospa, tumeangalia granite kule Vihiga.
Naam.
Kwa hivyo kuna maneno mengi ambayo tutakuja zungumzia kwa wakati mwingine, lakini nimeshukuru kwa muda na pia nimeshukuru wale wananchi na washikadau ambao wameweza kuchangia na kuuliza maswali.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo nafikiri umuhimu tu ni kwamba hii ni sekta ambayo tutahitaji kushirikiana ili kuona kwamba tumeweza kufaulu kiuchumi.
Sema kitu Salim Mvurya kutoka kule Kadzandani kijijini, na akifanya masomo yake pale ya msingi katika watu Mavivirini pale.
Mavirivrini.
Basi leo hii yuko hapa. Huwezi kujua kesho yako ikoje. Tia bidii maishani, muamini Mwenyezi Mungu, utafaulu katika maisha. Tunamalizia hapo, baadaye nitarudi na taarifa zetu.